Praise God, hallelujah. Kuna wengine fika tu wanajiunga na chuo cha kimwili, lakini from nowhere, baada ya kuingia chuo unakuta wazazi nyumbani, uchumi unafanya unakuwa mbaya. Praise God, hallelujah. Lakini lengo la uchumi kuwa mbaya ni wewe usifanye nini? Usimalize chuo. Praise God, hallelujah. Lakini ukisema kwamba nilijiunga na chuo ili nimalize, hata kama wazazi hawana ada, mimi chuo nitamaliza, utamaliza. Praise God, hallelujah. Wengi wanajiunga na chuo cha kiroho. Praise God, hallelujah. And spiritual university. Praise God, hallelujah. Hata mimi binafsi nilipokuwa nimeokoka nilifikiri kabisa kwamba kule I was drunk, najua kwamba okay, kulikuwa kuna majaribu mengi sana. Nikasema ukiokoka kunakuwa tuna nguvu automatically. Kwanza Yesu anakufunika kwamba unapokuwa unasoma Biblia inakuelezea ni Mungu utafikiri yuko na wewe na anakufunika yani. Nasikia anakufunika kwa mbawa zake, ipo damu ya Yesu Kristo, anakuzingira kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisoma you get strength. Lakini baadaye when attack coming to you, unaanza kuangalia sasa, huu moto uko wapi? Sasa huyu Bwana na mabawa anasema nikumbatia yuko wapi? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Na Bwana akwambia niko na wewe. Kama uko na wewe, why am facing those challenge? Anakwambia hicho ndio chuo chako, lazima ufanye nini? Ukimalize. Clap again to Jesus. Wengi tuliokoka to expect something. Praise God, hallelujah. Katika maisha yangu yote, pamoja na kwamba kwenye familia yangu tulikuwa na maisha ambayo sio mazuri sana, lakini sikuwahi kuexperience mambo magumu kwenye maisha yangu kama nilipokuwa nimeokoka. Praise God, hallelujah. Yes, inawezekana tunaenda kwenye hali ngumu ya kimaisha, lakini kuna maisha ambayo unakuja kuishi baada ya kuokoka. Praise God, hallelujah. Unaanza kutamani Misri, kwamba afadhali Misri, japokuwa tulikuwa tunapigwa mijeledi, lakini nyama tulikuwa tunakula. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Why? Kwa sababu nilipokuwa na walokole kwamba wanaishi, kuna mama mmoja hivi kwa ni mwinjilisti. Kumbe mwanangu ukiokoka Yesu ni mzuri sana. Unafikiri hata biashara yako unaofanya hii, yaani ukiokoka, Bwana anakuambia anakwenda kuinua. Bwana atainua biashara yako. Ukiokoka, hayo mapito hayo. Yaani wewe ni kijana bado mdogo sana. Hebu mpe Yesu maisha yako. Kwa hiyo inakuingia kwamba kumbe na maana sasa hizi nafika hatua biashara hii nahangaika hivi, natembea huku na huku na huku. Kumbe nikiokoka na mkabidhi tu Yesu mambo yanakuwa tu. Praise God, hallelujah. Lakini nilipookoka ndio wakati ambao nilikuwa nafanya biashara vibaya kuliko wakati mwingine nini wowote. Praise God, hallelujah. So I was asking tena kama tena, na kuna program za kanisani mahali kuna sali. Yaani unatoka unaenda Jumapili unatoka kanisani. Morning unapanga Jumatatu ni nifanye kazi, umeelewa? Labda mpaka labda jioni labda niende kanisani. Washangaa asubuhi unapigiwa simu na viongozi wenzio. Tumeitwa na pastor bwana. Kuna inatakiwa tukae kwenye maombi. Sasa hapa. Na wewe ukizingatia una nafasi ya uongozi. Sasa hapa sina tena kwa ajili tena sina hela. Praise God, hallelujah.
Amen.
Yamkini kwamba kupitia obedience and submission Mungu anakuwa anatokea mbali sana.
Amen.
Tokea nini? Tokea mbali. Praise God. Nilikuja kutambua kwamba kumbe mambo madogo madogo ambayo nilikuwa nadhani kwamba sio sawa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kumbe kwa Mungu alikuwa ni sawa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Nikasema sio sawa kama Mungu ananifahamu, anafahamu nafanya biashara. Kwa nini leo Jumatatu aniite mimi nani tukafanye ibada? Kwa nini leo mimi aniite tukapange vitu au tukafagie nini tukafagie kanisa? Kwa nini leo anasema kuna meeting ya vijana? Praise God, hallelujah. Sasa nikiangalia kama nikwenda kwa biashara huku nachelewa. Ameenda saa 4 hapo. Nilikuwa naangalia kwamba okay, hii ni biashara. Lakini huyu huko ni Mungu. Kwa hiyo nende wapi sasa? Nasema okay, hata kesho naenda. Sasa unaona nasema hata kesho au nina laki mfukoni, naweza nikakaa almost 2 weeks sijafanya biashara. Praise God, hallelujah. 2 weeks. Praise God, hallelujah.
Amen.
Nipo kuwa nimeokoka, nilichojifunza hasa ni kumuishi Kristo na kumsikiza Kristo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. No matter what happen.